Pole. Pole sana.
Tufungie chumbani, kitu cha kwanza kukifanya yeye akaenda kuoga. Ameenda kuoga, mkatoka kitandani. Mtoka kitandani, nimevua nguo kwenye kujiandaa na show sasa. Sijua. Sasa mwanamke katoka kwa chooni, kazima taa. Kazima taa, mimi niko na kawaida. Sijua. Kumfuata anataka tufanye mambo ambayo ya ajabu. Nadhani mwenyewe umenielewa kwenye mchezo wa Sodoma na Gomora. Yaani nikilala hivi usiku huko kote pa moto huko. Yaani nasikia kama mtu anaunguza na moto. Nikigeuka huko, yaani moto unamia huko. Mama akanichukua akanipeleka kwenye chumba chake huko, chumba cha kiza huko. Saa 6 usiku ndo akaanza kunitibia. Kumbuka mama ni mjamzito, amemba miezi 4, huyo mtaalamu ananitibia. Saa 6 akasha mishumaa, kaniweka kati pale akaanza kunitibia. Pandisha majini yake, pandisha majini yake, pandisha majini yake. Nikainuka, huwezi amini, yani si niko sasa kutembea. Nikainuka nikamvagaa, nikamvaa hivi nikamkamata. Mama akanisukuma, kunisukuma nikatulia tena chini. Kula chini macho yangu yabadilika kama mekundu, huwezi amini. Yule mama kujishangaa hivi, damu zinamchilizika kwenye mapaja. Kwa manake mimba yake imeharibika.
Imeharibika.
Mimba yake imeharibika. Kwa madai yake jini langu lilikuwa kali, mimba yake ikaharibika. Yule mama kwa hasira, maana alikuwa hana mtoto hata mmoja. Narudi nyumbani, nimewalika watu. Huwezi amini, watu walikuja saa 10, yule mwanamke wangu akamwambia hakuna birthday. Kumbe yupo na Juma Choki ndani bwana.
Pole. Pole sana. Pole.
Kwa majina naitwa Majid Omar, mkazi wa Mbagala Kizuiani. Tumezaliwa watu watatu, kwenye watoto watatu mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Nimemaliza elimu yangu ya sekondari kidato cha 4. Nika kwenye kuwaswaso kwangu Mwenyezi Mungu akajalia 2021 nikapata kazi kwenye kampuni ya Dar es Salaam Zoo. Nikaajiliwa pale. Ile kazi ilikuwa ni kuchanganya madawa ya mifugo. Tukawa tunachanganya madawa ya mifugo mimi na marafiki zangu, nikapata marafiki ambao wengine walikuwa wanakaa karibu yangu mimi ambao ni Mbagala, wengine sehemu mbalimbali. Hasa kwenye kufanya ile kazi, kwenye kuchanganya madawa, kuna mwanamke alikuwa anaitwa Faizan. Yeye alikuwa ni sekretari nakumbuka. Mwanamke alikuwa aleka ukaribu na mimi sana, ukaribu wa karibu mno. Aka rafiki yangu kupitiliza, lakini cha ajabu cha kushangaza na mwanamke sikuwahi kumuona uso. Sio kwamba alikuwa onekani kama jini au upepo. Alikuwa anavaga nikabu. Nikabu. Alikuwa anavaga nikabu. Alikuwa ni best yangu sana. All day zote tulikuwa tunatoka, tunaenda kutembea, tunaenda kurelax, tunatoka tunaenda beach, lakini sikuwahi kuona uso. Ndani ya miezi 6 nakumbuka. Mwezi wa 7 akanifungulia uso wake, ilikuwa Jumapili. Coco Beach, anifungulia uso wake.
Ilianzaje?
Mashallah, mimi nilikuwa namforce, nikamwambia sasa urafiki gani huu? Urafiki wa siku zote hatunani uso kama vile majini, afu tunafanya kazi sehemu moja japo vitengo tofauti. Sasa mimi nachanganya dawa, wewe mwenzangu ni sekretari, marafiki, sasa tunani uso kwa nini sasa? Basi nikaamua kunifungulia kama surprise alinifanyia. Kusema kweli mdada alikuwa ni mzuri sana. Alafu siku hiyo ndo akanifungulia uhalisia wa maisha yake kuwa aliolewaga na mwanaume wake. Akapataga bahati ya kupata watoto wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume, Akram na Naisan. Ila mwanaume wake alimwacha mwanamke kutokana na tabia zake. Mwenyewe alikuwa ananifungukia kwa tabia zake mbovu za kurudi usiku. Na mwanaume pia, sinajua tena vijana. Mwanaume pia wenyewe alikuwa kijana kijana, akaona mambo haya yanishinda, akatimka zake Marekani kaenda kumpata mwanamke mwingine kwa sababu kwao kuna hela hela. Kwa mwanaume. Yule mwanamke alikuwa ni Mpemba. Basi urafiki, nakumbuka mama aliniambia kuwa hakuna urafiki wa kiume na wa kike. Basi urafiki matokeo yake tukachumba.
Ilianzaje?
Ilianzaje? Mimi mwenyewe tu nilimfungukia. Kuna siku nilimwambia bwana nimetokea kuelewa, akaniambia umeelewa mbona siku zote hujaniambia? Nikamwambia sio lazima kukurupuka, sio lazima niseme leo wala kesho. Moyo tu mama kukwambia leo. Akaniambia basi sawa, haina shida, mwenyewe nilikuwa nakuelewa vile vile. Kwa hiyo tumeelewana kiufupi. Lakini yule mwanamke alinizidi umri.
Miaka kama
Mimi nilikuwa na kwa sababu 2021, sasa hivi na miaka 25. Kwa hiyo 2021 nilikuwa na miaka 21. Unajua yeye alikuwa na miaka kama 26 hivi wakati huo.
wakati huo.
Kwa hiyo nipita miaka kama mingapi, kama mitano hapo. Nipita miaka kama mitano.
Kwa kidogo alinipita umri, lakini kwenye kuangaliana hivi afu namuona mdogo mdogo kutokana na Pemba, sinajua ngozi zao jinsi zilivyo soft. Basi akawa mtu wangu, tumeishi, akanitoa out, anipa pesa, nikitaka 200,000 ananipa, nikitaka nini nitake asinipe yule mwanamke. Chochote ananipa. Sasa nakumbuka ilikuwa siku ya Ramadhani kama mwezi wa leo. Unaona, siku ya Ramadhani ile. Akanambia kwa tutoke out usiku Jumapili. Nikamwambia usiku Jumapili out gani mami? Akanambia tutoke na kuomba uje Tandika Sokota. Basi nikamwambia mimi sina nauli. Akanitumia kama 15,000, akaniambia akatoe, chukua bodaboda request hapo hadi Tandika hapa uje. Ukifika hapa nipigie simu Sokota. Basi kweli bwana, katoka tuma hela muamala ndili ukasikika. Nikaingia kwa Muha, katoa hela yangu. Request nika request na niliu bodaboda hadi Tandika Sokota. Kushika pale nikampigia simu kama dakika 5 hivi akaja, akafika hadi kwenye eneo husika pale nilipokuwa mimi. Nakumbuka pembeni kulikuwa na muuza mbisibisi. Kufika pale akanikumbatia kama kawaida yake, ni kabu yake haimtoki usoni. Akanikumbatia. Nakumbuka siku ile pia umeme ulikuwa hamna. Umeme ulikatika.
Mida ya saa ngapi?
Hiyo ilikuwa mida ya saa 3:30 usiku Jumapili.
Usiku.
Saa 3:30. Tutoka pale tukachukua tena bajaji. Nikamwambia tunaenda wapi? Wewe unaogopa nini? Kwa madai kwa majibu yake. Wewe unaogopa nini? Si upo na mimi? Nikamwambia sasa ina shida. Basi tukachukua bajaji tumeenda. Kumbe mwenzangu alikuwa anataka twende guest. Nikamwambia si Ramadhani. Sasa kama Ramadhani. Nakumbuka Ramadhani kama kesho. Yaani Ramadhani kesho, leo Jumapili. Yaani kesho ndo Ramadhani. Sijui umenielewa hapo.
Wanaita vunja juu.
Ndio ndo vunja jungu hiyo wenyewe. Nikamwambia sasa kesho si Ramadhani? Akaniambia kwani kuna ubaya gani tunaofanya? Kesho si Ramadhani, Ramadhani si bado hajafika. Kwa kuwa mwenyewe bwana mtoto wa kiume, kwa wale mtoto ameshindwa kuvumilia, maana mtoto alikuwa sio mchezo. Nikasema basi haina shida. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anatulani kila tukienda guest, guest zimejaa. Kila tukienda guest, guest saa 3 hiyo, saa 4, saa 5 tunatafuta zimejaa, usiamini.
Zimejaa.
Mwenyezi Mungu kama akiwataki lake alitimii.
Watu wanavunja juu.
Watu wanavunja jungu. Mwenyewe nikashangaa, hey, huu mwezi kweli rafiki yangu. Bwana we. Nakumbuka nikutana ndugu yangu mmoja anaitwa Abduli. Usiku yuko na mwanamke afu huwezi amini ndugu yangu alikuwa anaswali swala 5. Sema yeye kuniona, nilimwangalia kwa binadamu sisi ndugu yangu. Basi tu tuna siri nzito tunafichiana. Basi bwana Mungu si asumani bwana, kwenda kwenye gesti ya mwisho, ile gesti ilikuwa imejaa lakini kilibaki chumba hiki kimoja kilikuwa cha 40,000.
Kimoja.
Ya sababu mwanamke alikuwa kuna pesa pesa. Maana ndio alikuwa ananiombaga mimi hela. Kanipaga sana hela mwanamke, siwezi kumsahau. Basi bwana tukaingia Dimure Sokota hapo Tandika. Yaani tunacheza na mtaa huo kutafuta guest, tuna vibajaji. Kwa tukapata guest hiyo moja, chumba kimoja iko. Tukalipia, akalipia hela, tukaenda hadi juu kule. Kwenda juu kule mwanamke tukaingia chumbani. Na tukaingia chumbani, naona mara tuvingia chumbani, kitu cha kwanza kukifanya yeye akaenda kuoga.
Sauti kidogo.
Ameenda kuoga, mkatoka kitandani. Mtoka kitandani, nimevua nguo kwenye kujiandaa na show sasa. Sijua. Sasa mwanamke katoka kwa chooni, kazima taa. Kazima taa, mimi niko na kawaida. Sijua. Kumfuata anataka tufanye mambo ambayo ya ajabu. Nadhani mwenyewe umenielewa kwenye mchezo wa Sodoma na Gomora. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya mchezo. Kwa dini yangu ya Kiislamu, japo sijasoma sana kwa mambo unayosikia huu mchezo. Yaani uoni, yani pepo huioni, mimi siwezi kufanya mchezo. Akanikunja. Akaniambia unasemaje, umekula vangu vingapi? Nikamwambia hata kama nile 100, wewe piga hesabu tu hela yako umenipa shilingi ngapi, mimi hata kama sina pesa ya kukupa leo, mimi nitakupa hata nusu nusu nikulipe pesa zako kwa kufanya mchezo. Kwa unanipa hela zako kumbe ni yako. Uniingiza kwenye hamsini zako. Mimi siwezi kufanya mchezo. Huwezi. Sasa mwanamke hawezi kunifanya chochote, unipiga hawezi. Mara mwisho akaniambiaje, utakuonesha, utaona. Nikamwambia haina shida. Mimi nikachukulia hizi, nikasema mwanamke haba hasira. Haina shida. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa sina hata nauli. Hela zote alikuwa nazo yeye. Tukatoka hadi nje. Akarequest Uber akaondoka, nikabaki mimi pale sina hata hela. Nikachukua simu nikampigia rafiki yangu mmoja anaitwa Bwile. Huyo Bwile anauza makopokopo ya rangi. Nilipompigia simu nikamwelekeza, bwana Bwile, bwana hapa mimi nauli sina hapa.
Nafanyaje? Upo wapi? Nikamwambia nipo Sokota. Akanitumia kama shilingi 10,000. Nikaenda kutoa, nilipotoa nikachukua gari nikarudi mtaani. Nikasema kumbuka yule mwanamke nafanya naye kazi, yeye sekretari, mimi nipo kwenye uchanganyaji wa dawa, kampuni moja, vitengo tofauti. Hiyo ilikuwa Jumapili. Jumatatu naenda kazini asubuhi, kanunia. Unajua swala kununa wakati so kawaida yake. Unajua hata kama mtu akivaa nikabu hivi, afu kamshazoeana, unajua kabisa, unajua hapa kakasirika, hapa hajakasirika. Kwa taswira kwa anaonyesha Jumatatu ile kazini alikasirika mno kupitiliza, hawezi amini. Mimi nikapotezea, niko na kawaida. Muda wa lunch ule saa 7. Unajua Wakristo wengine hawafungi. Kwa lunch bado ipo vile vile. Kwa kama Mkristo anakula, Waislamu tunapiga story. Muda kutoka saa 10 akanifuata yule mwanamke. Akaniambia nakumbuka jana nilikwambia nini? Nikamwambia unaniambia nini? Nitakuonesha. Nikamwambia sawa, ina shida. Huwezi amini siku ya Jumatatu ile. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Kwa sababu Jumapili ndo tuendage kazini. Jumapili nipo nyumbani nachota chota maji. Nashangaa mguu unaniuma. Jumapili asubuhi mguu unaniuma. Mguu vipi? Natembea mara kidole gumba kinaniuma. Kwa kuwa mimi zamani kwa nacheza Azam. Kwa kuwa afu mpira niliacha muda. Nikasema nitakuwa labda mazoezi sijafanya muda. Nikachukua viatu vangu nikaingia uwanjani kupiga tizi. Piga tizi, piga tizi, sababu nikajua baba misuli tu imezingua. Piga tizi, piga tizi, piga tizi, piga tizi, piga tizi. Kurudi nyumbani hali bado iko vile vile. Sababu nakumbuka ilikuwa saa 12 nimetoka kuna kupiga tizi, nimerudi hapa nyumbani saa 4 asubuhi. Kuna kutari yangu ipo vile vile, tena imezidi yani. Yaani ngapi nimezidisha. Nikasema so kweli hali mbona kwangu ngeni. Nikachukua kuwapigia simu mama zangu Gongo la Mboto. Nikamwambia bwana mama, 1 2 3. Mguu wangu unaniuma, mara vidole vinaniuma, mara misuli inaniuma. Umeacha mazoezi mwanangu, kwa madai yao mama zangu. Umeacha mazoezi mwanangu, kafanya mazoezi. Nikafanya mazoezi mama. Hey, umeacha mazoezi muda mwanangu, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua kama anacheza mpira. Anajua kama nimeacha. Nikasema basi sawa, ina shida. Kumbe hajui kanishafanya mazoezi tayari. Ili mradi kujipima mwili wangu. Nikasema ina shida. Nikasema kina mama nao siwaelewi. Ngoja nisikizie siku leo ipite, ngoja nione kesho itakuwaje. Kesho yake Jumanne naenda kazini nachechemea. Hey, mguu unaniuma magoti. Kufika kazini kwa nikomba ruksa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikasema sio kweli. Mimi hapa sikai. Kwa sababu na bima Temeke pale, Temeke hospitali. Nikaenda hadi Temeke pale kupima mwili wangu mzima, mwili kucheck body yote. Nikaenda kucheck body pale naonekana siumwi chochote. Nikamwambia sio kweli, nipigeni x-ray ya miguu, maana miguu ndio inanisumbua sana. Sehemu za maungio kwenye magoti. Nipigeni x-ray. Nikapiga x-ray nikaambiwa nijefuata majibu kesho. Sababu huwezi kupata majibu siku hiyo. Labda sijajua hospitali nyingine, kwa Temeke ndio ilivyo protocol yao. Basi kesho yake asubuhi nikaenda kufuata majibu pale, nikaonekana mifupa yangu bado iko imara vile vile nganganga. Nikasasa kitu gani kinachonisumbua? Afu wewe amini siku kesho yake nilivyoamka, yani ndio mwili wazidi kuuma rafiki yangu. Simaungio magoti yalikuwa yananisumbua, yakaja hadi humu sasa. Nikaenda tena maabara, nikamwambia nipimeni tena. Wale sio hawajali, wanaangalia pesa yako tu kuila bima, wakanipima tena. Kunipima tena haumwi kitu mdogo wangu. Nikasema sio kweli. Nikarudi nyumbani kwangu hapa. Kwa nyumbani kwangu hapa nikamwita dogo mmoja ndo Fahadi, nikamwambia dogo nilindie chumba changu, mimi naondoka kwetu. Nenda unaondoka kwetu, nilindie chumba changu. Siku nitakayorudi ndakujulisha. Basi dogo akasema poa, ina shida. Dogo kanilindia chumba changu, mimi nikaondoka.
Wapi Gongo la Mboto?
Gongo la Mboto hiyo, mtaa mmoja unaitwa Urongoni. Fika hadi kule nikaanza kueleza kina mama zangu, bwana mimi 1 2 3 kwa miguu yangu bado inanisumbua, viungo vyangu bado vinanisumbua, misuli bado inaniuma. Nimefanya mazoezi kama nilivyoniambia lakini bado. Unajua ukiwa na wazazi, wazazi wengine wanaamini ushirikina, wazazi wengine hawaamini ushirikina, wanaamini mambo ya hospitali. Ndio ilivyo hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo kuna wazazi wangu wengine wanaamini ushirikina, waliamini kama ushirikina, wazazi wengine waliamini kama magonjwa tu ya kawaida. Kuna mzazi wangu mmoja alinilea, maana mamangu mimi alifariki 2007, kipindi na miaka 7. Kwa nililelewa tu na akina mama kubwa na wadogo. Kwa pale ndo kulikuwa na changamoto, wengine bwana tumpeleke hospitali, wengine tumpeleke huko. Mimi nikamwambia hospitali mimi nishaenda, labda mnipeleke sehemu nyingine mkaniangalie. Naona eh? Basi haina shida, akanichukua moja kwa moja hadi wapi? Hadi sehemu moja inaitwa Mongo la Ndege hiyo. Kule kule Gongo la Mboto. Kuna mtaalamu mmoja huyo anatumia shilingi, yani ni mambo ya asili ya mambo ya asili asili, wewe unajua.
Anatumia shilingi kukuangalia jinsi ulivyo. Akamenda kuniangalia akaniambia, mdogo wangu una jini. Una jini moja inaitwa jini maiti. Nikasema jini maiti? Wewe una jini maiti. Tena umejiwahi mdogo wangu. Naweza kukutoa, ila kukutoa ile jini tunatoa siku ya Ijumaa, leo Jumatano tutoe majini. Nikasema da, kipindi hapo sijaenda kazini bado. Nikapiga simu kazini. Nikamwambia msone kimya sitokea hadi leo, mimi naumwa hatari. Naumwa tena hatari. Unajua Arabu haamini mambo ya ushirikina. Hawaamini, yani hujui kila bosi aamini mambo ya ushirikina. Japo wao hawawezi kufanya mambo yao bila ushirikina. Kwa kila bosi aamini ushirikina. Japo wao hawawezi kufanya mambo yao bila ushirikina. Sijui umenielewa? Wewe bwana umwi. Njoo ngambia sio kweli. Afya bora kuliko pesa. Afya kwanza. Mimi siwezi kuja mpaka nipone. Basi utajua siku utakao kuja. Ngambia sawa. Ijumaa ilipofika nikarudi tena kwa yule mtaalamu. Mtaalamu kila akinitoa ile jini kwa madai yake mwenyewe anavyonitoa. Wapi jini halitoki. Kila anavyonitoa wapi? Mwanangu ikafika wakati nikasasa hata kutembea nimelala tu kwenye kitanda. Yaani naongea tu, yani nataka kushika peni hivi, peni naona kama vile tofali. Usiamini. Nikapekwa hadi Tanga. Pekwa Tanga kule kuna mama mmoja mjamzito alikuwa na ujauzito wake ulikuwa na mimba miezi 4. Alikuwa anaitwa Mama Roda. Huyo ni mtaalamu wa mambo hayo. Tulifika kule Tanga Andeni ilikuwa saa 4 usiku tulifika. Kwa sababu tulikuwa tunawasiliana naye mama. Akina mama ndo anajuana naye, kwa alimwambia kwamba mwanawetu bwana anaumwa hivi na hivi. Tumeenda hospitali haumwi kitu, kwa hiyo naomba tumwangalie upande wa pili. Hakumwambia kama shanipeleka kwa mtaalamu mwingine. Hakumwambia. Kunipeleka kwa yule mama, yule mama kuniangalia hivi. Mimi hapo nabebwa tu hapo ujue. Siwezi kufanya chochote.
Ila unaona inaendelea.
Naona anaongea. Yaani nikilala hivi usiku ukote pa moto huko. Yaani nasikia kama mtu anaunguza na moto. Nikigeuka huko, yaani moto unamia huko. Yaani nakwambia maumivu tu bongo. Hatari. Basi bwana mama alivyonipokea, hii kashtuka kwanza alivyonishika. Huyu ana jini. Kama ule mtaalamu ana jini maiti huyu. Basi takuwa mimi na jini kweli maiti. Mama akanichukua akanipeleka kwenye chumba chake iko chumba cha kiza iko. Saa 6 usiku ndo akaanza kunitibia. Kumbuka mama ni mjamzito amebeba miezi 4, huyo mtaalamu ananitibia. Saa 6 akasha mishumaa, kaniweka kati pale akaanza kunitibia. Pandisha majini yake, pandisha majini yake, pandisha majini yake. Nikainuka, huwezi amini, yani si niko sasa kutembea. Nikainuka nikamvagaa, nikamvaa hivi nikamkamata. Mama kanisukuma, kunisukuma nikatulia tena chini. Kuna chini macho yangu yabadilika kama mekundu, huwezi amini. Yule mama kujishangaa hivi, damu zinamchilizika kwenye mapaja. Kwa manake mimba yake imeharibika.
Imeharibika.
Mimba yake imeharibika. Kwa madai yake jini langu lilikuwa kali, mimba yake ikaharibika. Yule mama kwa hasira, maana alikuwa hana mtoto hata mmoja. Kwa hasira ndio mtoto wake wa kwanza, ujauzito wake wa kwanza, afu mama yake alikuwa mwanajeshi.
Mtoto wake wa kwanza, ujauzito wake.
Bahati nzuri mama yake sija alikuwa Songea, maana angekuwepo basi angetufanya nini? Unaona? Yule mama kwa hasira akatutimua siku ile ule. Ondokeni, siki niwaone, mmekuja kuniharibia maisha yangu. Unaona? Basi akina mama bwana, usiku mkubwa, hatuwezi kuondoka, asubuhi kesho pakucha asubuhi inshallah tutaweza kuondoka. Sasa hivi usiku mkubwa, usiku wageni. Basi mama akaweza kutuelewa, aliweza kutuelewa. Kufika asubuhi sisi tuko Dar es Salaam.
Na jini lako maiti.
Na jini langu hivyo hivyo halijatoka ndugu yangu.
Na unatembea wakati huo utembea.
Hapo sitembei nabebwa.
Umerudi tena kwenye kubebwa.
Vile vile niliruka vile vile, yule mama kipindi anapandisha majini yake na jini langu mimi likakasirika.
Likainuka.
Likainuka, kwa lilivyoinuka nika nguvu ya kumsukuma na macho yalibadilika kama mekundu.
Ukawa na nguvu ya kuinuka na kumsukuma na wakati damu imetoka ukarudi tena kwenye kuumwa.
Nikarudi tena kwenye kuumwa vile vile. Kwa maana yake nilivyomkamata, yani kama nimemharibia kizazi chake afu nikarudi. Sijui umenisoma hapo.
Nakuelewa. Dar es Salaam safari.
Tuko tena Dar es Salaam. Tuko Dar es Salaam kuna mama mmoja alikuwa dokta. Dokta kawaida tu hivyo, Dr. Medics. Akatufuata sababu alikuwa anajua na mama zangu. Anambia bwana, mtoto mpelekeni kwa Mwamposa. Mpelekeni kwa Mwamposa mtoto. Sema kwa Mwamposa? Sio Waislamu. Mimi naitwa Majidi kama nilivyokuambia. Babangu Muislamu, mamangu Muislamu.
Ramadhani.
Pelekeni kwa Mwamposa mtoto. Kwa Mwamposa? Kwa kuwa anaumwa sichagui pa kwenda. Bwana mimi nipelekeni, nataka nipone tu. Nataka nipone. Basi kweli bwana, ngoma hadi kawe kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa kuna kuta foleni. Foleni kubwa hatari. Nichombule mimi hapa maji yale maji ya upako, sijui maji ya upako nimeenda kuchukuliwa kwa sababu foleni. Afu na hali yangu nilishindwa kuvumilia kukaa sababu muda wote nalia tu.
Hata nikikaa hivi matako yote yanakuwa ya moto, kwamba kidogo niegemee hivi.
Mm.
We, ndugu yangu, sitosahau mpaka nakufa.
Mhm.
Tukapata maji pale, wakanawisha, lakini wapi?
Mm.
Tuko tena hadi nyumbani Gongo la Mboto. Gongo la Mboto siku hiyo tukaenda tena hadi Chanika.
Wapi?
Chanika yuko kwa mapadri sijui anaitwa Jiwe jamaa, sijui Jiwe sijui.
Kwa?
Askofu huyo, nakwambia ndugu yangu kwenye kumwa hauchagui. Nimeenda kwa askofu anaitwa Jiwe, sijui anaitwa Jiwe, sikumbuki na yani sikumbuki vizuri.
Mm.
Kufika kule nikaanza kuombewa sana.
Mm.
Niliombewa na dogo mmoja kwa sababu askofu wenyewe tukumkuta. Tulimkuta msaidizi wake.
Mm.
Nilikalangu ile dogo janja na nywele hivi kama zako, ndefu ndefu. Unajua watu wa Mungu wapendi kunyoa hivi pembeni.
Mm.
Aliniombea sana yule dogo janja, niombea sana, niombea sana.
Mm.
Niombea sana, lakini wapi namwangalia tu. Akasema huyu mimi nimemshindwa, mpelekeni kwingine. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Ah, mama zangu analia. Kila siku tumeenda Tanga tumeharibu hela, rafiki tumerudi huku bado tu mambo hizi. Wazazi wangu mimi wakanishinda, wakaniweka kitandani tu nyumbani, nikae bwana wewe litakalokukuta family lillahi.
Haujajua lakini jini limetoka wapi hapo, story inaendelea.
Bwana, afu nimesahau kukwambia kila mtaalamu tunaenda naambiwa nimetupiwa na mtu anaambia jina lake linaanza na F.
Na ndo nani?
Yule Tanga wa Tanga pia akaniambia jina lake linaanza na F. F ni nani yule? Faizan. Ni yule mdada yule.
Hawakumalizia jina.
Ah, umalizii.
Lakini wakikwambia wewe unajua.
Wakiniambia tu mimi najua afu na picha nakuja. Na mimi sikwambia kina mama hadi leo hii ninavyokuambia.
Ehe. Tuendelee, ukarudishwa nyumbani.
Nikarudishwa nyumbani ndugu yangu bwana.
Mm. Lolote litakalotokea.
Family life walinishindwa sasa kina mama. Kila napolipeka siponi.
Yeah.
Sasa nikakumbuka kuna kakangu mmoja yupo Kongo.
Mm.
Unajua? Kuna kakangu mmoja yupo Kongo sababu ndiye anadidi na magari makubwa sana kwenye mizigo.
Mm.
Afu kama Mungu vile, yani wiki ndo alikuwa anarudi.
Mm.
Kwa so mpaka umcheki WhatsApp tena, maana yake alikuwa sharudi kwenye wiki. Nikamcheki, nikamwambia bwana blaza mimi naumwa. Unaumwa nini? Nikamwambia bwana mimi naumwa 1 2 3, nimetupiwa jini.
Mm.
Madai ya wataalamu nimetupiwa jini maiti, naomba unisaidie. Basi brother alikuwa anavyonipenda, kafika Gongo la Mboto.
Mm.
Sababu nilikuwa naye nakaa naye Mbagala. Kafika Gongo la Mboto, kufika Gongo la Mboto alikuja na Uber.
Mm.
Vigari vidogo VAST vile.
Mm.
Fika akasalimiana na mama zangu, kanichukua moja kwa moja. Alivyonichukua moja kwa moja hadi Mbagala. Mbagala hajanifikisha hapa nyumbani moja kwa moja hadi Mbagala kuu kwa mtaalamu wake.
Mm.
Kufika kwa mtaalamu ana bonge la jumba wa mtaalamu, anaambiwa bonge la jumba.
Mm.
Mimi nikasema kwa mtaalamu kweli huyu? Au kaka anakuja kunilisha kuku. Maana mimi naumwa je, kuleta mazingira. Sasa nimeshazoea kwa mtaalamu nyumba mbovu mbovu, kibanda, mara pale jini inatisha. Sasa bonge la jumba mwanangu, jumba kubwa.
Ushuani.
Ushuani, Mbagala kuu unavyokuambia.
Mhm.
Yaani kwa unaenda na yani kama kwa mguu hadi nalipa na kitatu bajaji moja tu ajero.
Mm.
Basi hadi mwendani nimefika, nikagawa chakula pale nikala. Maana sikufunga tena unajua ndugu yangu. Oh, mimi chakula nakiona cha uchungu, mimi chakula changu kimoja tu.
Mm.
Asubuhi nakula mkate na asali. Mchana ugali siwezi kuvunyata, yani vima vidole hivi vimekaa hivi. Yani hivi ninavyokuambia.
Mm.
Yani nikijitahidi sana hivi. Yani vimekunja kabisa.
Mm.
Yani kwa sababu ule jini maiti ninavyosemekana nilitupiwa mradi ni paralyze.
Mm.
Ni paralyze, yani nisifanye kitu chochote. Kwa sababu mwanamke alitaka kunikomoa kwa sababu nilikula hela zake bila mwenyewe kufanya vitu vyake anavyovitaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni yake mimi ni paralyze, nishindwe kufanya chochote kile.
Mm.
Basi bwana akanipeleka kwa yule mtaalamu. Mtaalamu alivyokuja, mzee mmoja anachechemea hivi, mvi nyingi. Haoni vizuri yani mpaka avae miwani. Kufika pale, salamu alaykum, alaykum salam. Kuniangalia hivi kashtuka. Vipi tena mzee? Akaniambia niinuke. Nikamwambia mzee kuinuka vipi wakati mimi kuinuka siwezi.
Mm.
Yaani ukininua tu hapa kusimama siwezi. Ananiambia mimi niinuke na neno. Inuka. Ah, nifokea.
Mm.
Watu wamekaa pembeni, ndugu zangu wamekaa pembeni. Inuka. Nikamwambia mimi kuinuka siwezi. Inuka. Nikiangalia pembeni naona wanawake wamekaa wanaangalia videmu, vitoto vizuri tena vinaniangalia, sio kweli. Mimi ngoja jitahidi niinuke hivyo hivyo. Nikajiinuka, inuka najipa, inuka, inuka, nikadondoka. Inuka. Nikamwambia mimi siwezi, nipige niue siwezi. Akanifanyia hivi vidole vyake. Unaona hivi?
Mm.
Sasa mimi nikamshika, nikamwambia usinishike hivyo, unapokufanyia hivi unafanya hivyo hivyo. Nikavikamata mimi vyake, ah, inuka, njoo, inuka. Nikainuka. Huwezi amini mwanangu, nikasimama.
Mm.
Akanifanya hivi kwenye visigino kama ananchuna hivi kwenye visigino, chui chui.
Na nini?
Na mikono yake. Aka kama dakika mbili jua akaanza kunipiga. Jua hivyo nipiga, kimvuli nakiona, kimvuli changu, lakini kwa madai yake anakuambia mimi sina kimvuli.
Mm.
Unajua wataalamu na mambo mengi. Anambia dogo una kimvuli, yani unatembea hapo una kimvuli.
Mm.
Yaani wewe upo upo tu hapo, una kimvuli, una nyota.
Mm.
Nikaogopa, siogope. Pale pale akamwambia blaza zangu, una shilingi ngapi nimtibie anapona sasa hivi? Basi akasema mimi na 200,000. 200,000 siwezi kumtibia kwa 200,000. Mimi natibia watu milioni 1 na 200,000. Yaani kwa vile ndugu yangu nakujua na kufanyia 500,000. Anapona. Kwa sababu sasa ina shida nifanyie apone kwa 500,000. Doka chini. Nikakaa chini, kukaa chini wenyewe siwezi, nikadondoka chini. Du. Pole, nakuja sasa hivi. Mtaalamu akaondoka kama nusu saa pale kutokea. Akaenda kununua vifaa 300,000. Akaenda kununua vifaa anavyojua yeye, sijui madawa ya asili kwenye maduka asili yale. Anajua jua yeye. Akaja nayo hadi kule. Kuja nayo hadi kule. Akanyusha nini sijui. Alivyonyusha ile madawa yake ya uchungu kweli rafiki yangu, mpaka na tumbo ulikuwa anacheza. Unaona, akanipaka paka na manini sijui, akanisogeza pale tukakaa wote. Tukanyosha miguu hivi. Tukua mule wote tukakaa hadi wanayo wakakaa. Unaona, kwa sababu kwa mada yake anasemaje, lazima mkae wote hapa kutokana kama mjakaa wote hapa ninavyomtoa hapa jini linamuingia mtu mwingine, kwa lazima mkae wote hapa. Niwafanyie wote dawa, mradi likitoka limetoka. Basi kweli bwana, wote tukakaa pale chini. Mtaalamu akaanza kusoma dua. Piga dua, piga dua, piga dua kula subhana nikaanza kupandisha. Sasa hivyo huko anashika kichwa. Mzee mwanangu, mzee nabaki mpaka leo nao ninavyokuambia sifuti. Na yeye anamwaga maji na mpaka macho yakawa mekundu hivi, nikamkamata hivi kumkamata hivi, mzee anifokea na namwachia. Yaani yule jini anataka kutoka afu hataki kutoka. Sijui anaelewa. Basi ikawa vita mimi na yeye pale. Sasa kuna naye wawili kumbe wana mashetani wa kike. Asia na Aisha. Na nakumbuka hadi leo majina, watoto wazuri sio mchezo. Niliomba namba zao linyima na watoto. Unaona? Kuna siku naenda kumtembelea yule mzee nikaenda kuomba namba yao ninyima kusema kweli. Basi bwana, watoto kumbe kuna mashetani. Sasa kipindi ule mzee ananiombea, watoto wakaanza kupandisha. Hiyo mwanangu sio kuact wala sio movie ndugu yangu. Yaani kama naogopa Mwenyezi Mungu mimi Ramadhani yani aniadhibu. Ninapokuambia watoto mwanangu wakaanza kunguruma kama simba. Sasa mimi hapo jina langu limetulia sana, za kuogopa mimi sasa. Nasema hey, vipi tena? Jalakasa wala watoto wake mwanangu hajagusa hajafanya nini? Wamepandisha mwanangu apakaliki humo ndani. Wala kasha vasala kafasala fasala kashalasa. Naye anajibu zola kashalasa wala shasana. Kumbe ile jini yule anatafuta njia kutoka pale ajibanze pembeni. Alafu mzee kumaliza shughuli zake arudie.
Arudi.
Kumbe mzee kashamsoma yule jini. Kanifuata yule mzee wa Zauzi amini kanipiga ndoo sio.
Ndio kivipi kichwa?
Kichwa. Kanipiga kichwa ndugu yangu iko. Kwanza kaja pale kaanza kuzuga kwanza. Asalamu alaykum. Kaambia wa alaykum salam. Ah. Yeye anaangalia pembeni hivi, ugeuka hivi, bonge la kichwa kanipiga. Nimezima kama dakika 3 hivi. Kuja kuinuka mwanangu. Nashangaa nalia. Nalia machozi yananitoka mwanangu, yani kinachoniita sikielewi. Kama mtoto mdogo mwanangu. Unajua kuna vitu vingine kwenye maisha huwezi kuvisahau ndugu yangu. Oh. Nalia kama mtoto mdogo, machozi yananitoka. Sisikii maumivu lakini nashangaa tu nalia. Unaona? Kama dakika 3 nyingine zikapita, nikakata kulia. Yaani kavi nikasijielewa, nikaanza kujielewa. Sema, "Mna nini tena? Eh?" Nikainuka wazi amini ndugu yangu. Nimeinuka. Yaani miguu hainiumi tena. Nikasema mambo yapo. Ananiambia dogo hujapona, kaa pale. Usiende popote.
Wewe unajiona umepona.
Unajua nimepona. Nikamwambia mzee mbona nimepona, si ngombe hujapona, kaa pale. Nikikwambia kitu tulia. Basi nikatulia. Siwezi kuamini mwanangu. Yaani nilikuwa nataka ni paralyze kabisa. Sasa viungo vangu walikuwa havifanyi kazi ndugu yangu. Ninavyokuambia nilikuwa nakula mkate tu ndugu yangu na asali asubuhi. Wenzangu wanakula chips kuku na waangalia. Siwezi kutafuna mataa nauma. Tu story ninavyokuambia ndugu yangu. Oh. Basi bwana. Nikakaa pembeni pale, mzee anaanza kunyweshwa madawa, akaniinjikia maji jikoni pale kwenye jiko la mkaa likolezwa, sijui ikatiwa nini mwe ndani ya maji, nikagiwa nikaambiwa nikaoge chooni. Ila ninapoenda kuoga yale maji ninavyojimwagia yasirudi tena mule mule. Kwa hiyo ninavyochukua kopo hivi nisogee kwa nyuma kama hatua tatu, nijimwagie afu nirudi tena pale pale. Sijui umenielewa? Kwa maana yake yale maji kale yalikuwa na dawa fulani. Nilivyojimwagia vile akanipa na dawa ya kupakaa usiku na asubuhi. Basi bwana nikawa natumia zile dawa. Nilikuwa natumia zile dawa, natumia zile dawa. Mwenyezi Mungu akajalia afya yangu kanarudi pole pole vizuri. Nikasisiki tena, lakini kumbuka mwaka mmoja umepita ndugu yangu.
Ukiwa unatibiwa hivi.
Mimi sema sikuhadisia tu sana na sababu story ndefu sana. Lakini mwaka mmoja umepita kutokana nimekaa sana kitandani ndugu yangu. Yaani mpaka nakuja kupona mwaka mmoja kasoro miezi miwili. Ndugu yangu nimekaa sana kitandani, ndio maana nakwambia usiku sitoweza kuisahau mpaka nakwambia nakuja kuisimulia hivi. Hiyo siku sitoweza kuisahau. Basi bwana Mwenyezi Mungu akajalia akatumia tumia dawa sababu ni chanjo chanjo pia huko nyuma. Nika siku yani nilivyosikia afueni Jumatatu yake nikaenda kazini. Kwenda kazini kwenye changing room sasa nabadilisha nguo mwenyewe nimejisahau, nimevua shati. Wenzangu wanaangalia mgongoni. Hey, wewe mchawi nini? Nikamwambia ndugu yangu sio uchawi huo. Hujalogwa wewe ndugu yangu. Sasa marafiki zangu wanasosoje yote matani matani matani. Muda lunch yule mdada alivyoniona yule ndupia jini akaonea aibu, afu akavaa tena nikabu. Akaonea aibu wewe amini alivyoniona hivi. Kana makichwa chini. Ah, oh vipi? Ah, afu mimi hata sikuwa na kisasi. Yaani hata nilivyoambiwa F ndo kutupia jini, wala sikuwa na mawazo naye kama kweli kanitupia jini yeye. Lakini mawazo yangu moja kwa moja nipa ni yeye. Kwa sababu yeye ndo Faizan. Sawa. Basi nashangaa lunch anifuata aniletea ndizi.
Pfizer tena.
Huyo huyo Faizan. Nikachukua ndizi nikampa rafiki yangu mmoja anaitwa Irali. Huyo Irali ni Mpemba na bonge la pengo. Rafiki yangu anikubali kweli anakatandika. Nikampa ndizi. Basi wote wakawa wanamuogopa yule mwanamke. Fikiri ndizo nikimpa huyo nampa huyo nampa huyo nampa huyo mpaka nafika kule na yeye chini. Nikamwambia kwa nini wanangu? Ah, mwanamke sisi hatumuelewi huyo. Nikamwambia kwa nini? Ah, wewe unadhani matatizo mtu umetoa wapi bwana? Wewe alikuwa anakupenda penda sana, bora ulikuwa mtaki wewe. Wao kwa hajui kama kitu fulani sijamfanyia na mimi sikuambia. Nikamwambia ah, basi haina shida. Narudi nyumbani jioni jioni mida kama hii. Nipo ndani nabadilisha nguo niende kuoga. Sasa mida kurudi kazini kama hii. Kuoga nimeenda kuoga, nimerudi ndani nakuta message zake. Oh Majidi, samahani. Sijaja kuangalia tangia unaumwa. Hajaniambia kama kanitupia jini. Sijaja kuangalia tangia unaumwa, sija kujulia hali. Nikamwambia usijali wala nini. Mimi sina kinyongo na wewe. Ila nataka nikwambiaje, zile alizonipa zote kesho nakuletea. Maana nilimwambia kina mama kwa nadaiwa shilingi fulani kazini. Kwa hiyo alinipa kama 700,000 hivi nakumbuka. Kweli bwana, kesho yake asubuhi nilipo kazini nikamsubiri arudi getini pale, sababu sikutaka kumpa ndani watoto tuone. Nipo kwa nje getini namsubiria. Unajua wanawake wanachelewa kuja kazini. Namsubiria aingie kazini nimpe laki. Amefika nampa laki, kaipokea kaitupa chini. Nikamwambia kwa unaitupa? Siwezi kuchukua. Nikamwambia hata kama huwezi kuchukua, kwa bahati nzuri umeipokea, yani ni yako. Mimi sikupi tena, hela yako hapo. Maana hiyo hela ndio ilonitesa mimi. Oh, Majidi mbona hivyo? Nikamwambia unajua mwenyewe ulichonifanyia. Hata sikwambii. Wewe ndio unitupia mimi uchafu. Oh, Majidi lakini mimi nilikwambia tu ndakuonesha, sio kama nikwambia hapana, siwezi. Siwezi. Kwanza nimesusa ile ile ndani alisusa. Nilipoingia ndani nikamchungulia getini hivi anafanyaje? Kaiokota mwenyewe. Aingiza kwenye kikoba. Kwenye kikoba huyo. Ambia maisha huwezi kukataa pesa bwana. Basi bwana. Maisha mengine yakaendelea, lakini ile hali ilinitoka, lakini ndo imeniletea effect kwenye mwili wangu mpaka leo misuli bado inaniuma. Nikiamka asubuhi misuli yangu inaniuma bila kufanya mazoezi. Siwezi kutembea vizuri. Kwa mpaka nipige push up kama 50 ndio nakaa sawa. Nikaenda tena hospitali kupima, nikaambiwa na ugonjwa mmoja unaitwa rheumatoid.
Mtu?
Rheumatoid. Yaani ugonjwa ni ugonjwa wa misuli unapataga wazee. Kumbe ile jini lile ambalo linataka kunivunja vunja viungo lilivyotoka likaniletea effect kwenye mwili wangu wa misuli. Kwa hiyo likanipa ugonjwa unaitwa rheumatoid factors. Yaani rheumatoid, nikamwambia usijue mimi mdadisi, nikamwambia daktari rheumatoid maana yake nini? Rheumatoid maana yake baridi iliyopitiliza. Na ndio maana kweli mimi kaka kwenye baridi na mwili wangu unauma sana. Na mwili wangu unauma mno. Kwa kumbe ile ugonjwa, yani lile jini lilivyotoka likanipa effect ndani ya mwili wangu. Nikamwambia je, sasa ugonjwa unaponaje? Akaniambia ugonjwa uponi. Yaani uponi milele. Hapo tu tutumia dawa za maumivu basi. Nikasema sio kweli. Hiyo wapi ujue? Temeke hospitali. Nikasema sio kweli. Nikahamisha bima yangu hadi Muhimbili. Nikaenda kwa daktari mmoja, daktari anaitwa Suleiman huyo. Ana mvi kibao, daktari wa viungo. Nikafuata kamuelezea daktari. Nikamwambia kweli mdogo wangu ugonjwa kupona ni nadra. Unaweza ukasiwezi kusema uponi, ya Mungu mengi. Unaweza ukapona, lakini watu wengi ugonjwa wanakuwa hawaponi. Basi kweli nikawa natumia tumia dawa, tumia tumia dawa mpaka leo natumia tumia. Kweli mpaka leo ile hali bado haijanitoka ya misuli kuuma. Kwa ndo hivyo bwana. Yalonikuta ndo hayo. Mkasangu ndo huo mwisho. Lakini mimi napenda kuwasihi vijana wenzangu kwa vya bure vina madhara. Vya bure vina madhara. Sio ni mtu anakupa kupa tu, hata kama mwanamke. Unajua mwanamke hawezi kufanya chochote, hawezi kukupiga, lakini Kuna vitu tutakufanyia vibaya kama nilivyofanywa mimi kwenye maisha. Yaani mimi nilikuwa nishakata tamaa maisha kwa tayari mimi nakufa. Kwa sababu niko siwezi kufanya chochote. Lakini kwa uwezo wa Allah nimepona bwana, mpaka leo nipo na hema. Sasa kwenye kupona nikakaa nyumbani kama miezi miwili, nikomba likizo kutuliza akili yangu. Kakangu akanifuata akaniambia kazi yako unafanya na kulipa vizuri. Nikamwambia ah, utafanyaje sasa kama nilipe vizuri ndo maisha yetu. Na walikuwa wanakulipa shilingi ngapi? Nikamwambia shilingi fulani. Akaniambia hela ndogo. Ka apply Bakhresa kazi. Nikasema haina shida. Nikaenda ku apply Bakhresa kazi. Kama Mwenyezi Mungu, yani kama vile kuna malaika fulani ananisimamia. Huwezi amini, wiki tu nikapigwa simu. Bakhresa nje kuanza kazi. Kuna pale Bakhresa na tunagewa koti limeandikwa Majid Omar, koti langu yani official. Nikaanza kazi. Kwenye kuanza kazi pale, kazi ya production.
Kazi ya
Production ni katoni zinapita, kazi yetu si kutoa katoni, tunaweka kwenye pallet. Na pallet forklift inakuja kuchukua na toa. Mshahara ulikuwa mnono, ulikuwa kama 500,000 hivi. Lakini posho ilikuwa hamna hiyo kazi. Sasa kipindi nimeanza hiyo kazi, nikapataga mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Asha. Nilimpata huko Mbagala.
Ambayo mlikutanaje siku ya kwanza?
Yaani siku ya kwanza kipindi nimehamia Mbagala, hata kipindi kile ambacho nilichotupiwa jini kile, alikuwa ni mtu wangu. Alikuwa ni mtu wangu. Kwa tulikutanaga muda tu, lakini mazoea sana tulikuwa nayo. Kwa kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, mapenzi yalizidi. Mpaka mwisho wa siku nikamuelewa naye akanielewa. Unaona, nafikia wakati mwanamke alikuwa na wivu mno, mpaka naenda kazini, natoka getini pale jioni namkuta nje. Alikuwa ananifuata, alikuwa na wivu mno. Yeye alikuwa ni Mzigua, mtu wa Tanga. Basi bwana, nikaa na date naye kwenye mahusiano, tuna date, tunapendana, tunavumiliana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yule mwanamke alikuwa anavumilia sana. Leo nikimpa, kesho nikikosa, ananivumilia, analizika. Maisha yanaendelea. Lakini yule mwanamke alikuwa na marafiki zake. Katika marafiki zake wawili, mmoja alikuwa ananipenda sana, na alikuwa anaitwa Rehema. Unaona, alikuwa ananipenda sana. Unajua sana wanaume tuna tamaa. Nikasema ah, huyu ananipenda, siwezi kumwacha. Mimi nikapita naye. Huko rafiki yake, huko mtu wangu hajui.
Lakini yeye anajua.
Yeye anajua kama yule mtu wangu na rafiki yake. Nikapita naye.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje siku kwenye kumtongoza tu. Sasa unajua mwanamke tena kuna macho ya kuangalia, unajua kabisa mwanamke huyu hata nikimfuata bwana hawezi kunikatalia. Mimi nikatupa waya, nikamtulia swaga, mtoto kaelewa bwana, lakini sio mwanamke. Nikamwambia unaona sasa mwanamke wako si rafiki yangu mimi. Nikamwambia ah, kwani nadhani yeye ana mimi tu, wewe mwenyewe ana wanaume zake wewe. Kwa unavyonikubalia wewe au mimi ninavyokubalia wewe, mimi siwezi kukuchoma kwa rafiki yangu. Ah, unasababisha matatizo. Kumbe ananipima yeye mwenyewe ananipenda vile vile. Nikamwambia basi usinichanganye mimi kwa sababu ya matatizo. Oh, basi aishi lakini usiseme. Nikamwambia basi haina shida usiseme. Basi bwana. Nikamwambia kwa tunaweza kuonana siku ya leo. Oh, tunaweza kuonana lakini muda au ruhusu kutokana wewe hapo, kwa sababu nilimwambia tuonane saa 2 usiku. Wewe ndio tunaona saa 2 usiku, mimi babangu mwisho kutoka nje, kutoka nyumbani saa 12, yani mwisho kurudi nyumbani saa 12, siwezi kutoka tena. Nikamwambia basi siku yoyote ukipata muda utaniambia. Kwa hiyo nikawa na wanawake wawili wote marafiki. Unaona, wewe hapa namjua mwenzie, huyo amjui mwenzie, lakini sana sana nilikuwa nampenda nani? Mtu wangu ambaye anaitwa Asha, sio Rehema au Mchepuko. Sasa kenda yule Rehema nilala naye nakumbuka. Nilikuwa naye yule mwanamke wangu, mimi nilimtafutiaga kazi ya restaurant. Yule mwanamke wangu ambaye anaitwa Asha, nilimtafutia kazi ya restaurant. Nilipomtafutia kazi ya restaurant, anaenda saa 2 asubuhi, anarudi saa 4 usiku. Unaona, ndo kazi zao. Nikasema huu ndo muda wa kutoka na rafiki yake. Unaona? Basi bwana, kile chumba kile kile nichaongeza shemeji yako, naongeza yule yule rafiki yake. Hiyo nakumbuka ilikuwa mchana saa 8. Najua kabisa mwanamke wangu yupo au mchumba wangu yupo kazini, hawezi kurudi sasa hivi. Anapopenda kazi yake hawezi hata kuomba ruksa. Basi nikana burudika na rafiki yake ndani. Burudika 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 burudika, kumbe majirani wameona na shushushu. Wameona, ile bahati nzuri nachomshukuru Mungu hajapiga picha. Kwa ushahidi kamili walikuwa hawana. Baadaye bwana anarudi mtu wangu. No, nafu nakumbuka mwanamke wangu alikuwa na mimba ujauzito wa miezi miwili. Akamwambia ujauzito wa miezi miwili. Sasa alivyorudi akaanza kuambiwa umbea na marafiki na majirani, wengine marafiki zake, wengine mama zake. Sasa unajua kwenye mtaa ulikuwa unaongea na watu vizuri, huwezi kuficha. Mtu hujua anakunyima chakula sio maneno. Basi akaambiwa bwana Majidi bwana, mwanaume wako anatoka na rafiki yako. Kwa vile ananiamini akakataa. Sio kweli. Lakini kukataa kwake sio kwamba hajaja kuniuliza, amekuja kuniuliza.
Majid, hivi nimesikia ondoka na Rema kweli? Nikamwambia hapana, sio kweli. Unajua mwanaume bwana kataa bwana, hata nakufundisha kataa, usikubali. Hata ukikutwa na kitu kiapo kataa. Na mwanamke wako kataa, usikubali hata siku moja. Mimi nikakataa, sio kweli. Kweli nikamwambia sio kweli. Sasa tuna takataka kama ile, takataka ile rafiki yangu kutoke nayo mimi ile. Alafu rafiki yako, si kuvunjia heshima. Kweli mimi nikamwambia eh. Basi nitolee barua, nikamwambia basi haina shida. Mimi kesho yake tu nikamtumia message rafiki yangu, nikamwambia bwana, kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, maana panapoelekea pataelekea pabaya. Basi haina shida, kwa tushalala wote, basi haina shida. Nikamwambia poa. Ila mimi rafiki yako mimi nampelekea barua kwao, nataka nimoe. Kipindi hiko kumbuka nafanya kazi Balesa. Yeye nimemtafutia kazi ya restaurant Tandika. Sasa nikaenda kumtolea barua inshallah, babake kaipokea ile barua. Naona akaitwa shehe pale, sababu nikafunga ndoa kimya kimya ile kawaida, sio mpaka madufu au matarumbeta. Kimya kimya tu. Unaona? Kimya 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 tu. Basi tukafungishwa ndoa pale, kaja naye nyumbani, kaa naishi naye kama vile mke na mume sasa. Nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye. Unajua mapenzi jinsi yalivyo, kadri siku zinavyozidi kwenda, mapenzi yanapotea, yanabaki mazoea, kujisemea Harmonize. Yaani mapenzi yanapotea, yanabaki mazoea. Niliishi naye mwanamke kama miaka miwili hivi au mitatu.
Mtoto kashakuwa.
Mtoto kashakuwa, kazaliwa, mtoto wangu anaitwa Nilan wa kiume. Mpaka sasa hivi hapa ana miaka miwili. Kinasoma chekechea. Kimezaliwa na naishi nacho, na naishi naye, naishi naye. Sasa mwanamke akapata makundi. Makundi jua ndo anaharibu wanawake unajua.
Kazini kwa wote.
Haijalishi kazini sijui kama anayo au nyumbani, lakini mimi nilikuwa nagundua makundi yake ni ya nyumbani. Nilikuwa na makundi nyumbani. Basi makundi yale yalikuwa yanampeka kwa sababu mwanamke wangu alikuwa hana mambo ya kwenda kwenye mataarabu, kwenye mashughuli hana. Maana shangaa ananiambia sijui ni game 7,000 kakate kijola, sijui mimi kwa kuwa nampenda nampa. Kumbe sijui kama anamharibu. Hainijii akili ya kumwambia kaswali muda swala au hainijii hivyo. Sababu mwenyewe nilikuwa busy na mambo yangu. Basi mimi nampa, nampa, nampa. Kumbe mwanamke afundishi yote na babake au na mama yake. Anafundisha babake na mama yake, so anafundishwa na mimi kwa sababu mimi nafundisha mapenzi na maadili mengine. Kwa sababu mimi sijazaliwa naye, kwa kuna vitu ambavyo lazima nimwambie ninavyovipenda mimi, ninavyovitaka mimi, tuendelee kwenye mapenzi yetu mradi tusikelane. Nilikuwa simwambii. Unaona? Basi bwana, marafiki zangu pia wakawa wanamzoea zoea. Matokeo kuna rafiki yangu mmoja nilimpenda sana, alikuwa anaitwa Juma Choki huyo. Kwa Juma Choki alikuwa anapenda sana kuja nyumbani.
Mapengo hayo.
Juma Choki alikuwa na mapengo mawili hapa. Kusombea cheki huyo, anakutemea dimate. Juma Choki. Yaani nilikuwa namkubali sana, tena sana. Sasa bwana, siku moja ilikuwa birthday ya mwanangu, nilipika pilau. Nilipika pilau kubwa sana. Kwa Juma Choki ndo wa kwanza kufika. Nikamwambia sasa Juma Choki mbona umefika saa 7 akati bidei au birthday saa 12. Ah, kuna bwana Semedu usiwaze bwana. Sababu kuongea kidogo alikuwa hawezi. Usiwaze bwana, akiongea mate, yani nikamwambia akishaongea hivi kidogo unampa. Sasa unajua sio mpaka leo mwambie bwana sio vizuri unajua. Kwa sababu watu wengine ndo walivyozaliwa. Basi alifika pale saa 7, kumbe ndugu yangu ule alikuwa anampenda mke wangu mimi. Unaona? Alikuwa anapenda mke wangu mimi. Unaona? Basi haina shida, mimi nikatoka saa 10 nikaenda ground. Yeye nikamwacha ndani na glass zone. Kwa kuwa namwamini rafiki yangu. Sasa kurudi saa 12 rafiki yangu. Sababu sikumwambia shemeji yangu kama anarudi muda huo, sababu mimi nilikuwa na mazoea naye kwa nikitaka kurudi lazima nimwambie muda fulani narudi, hata kama niko mazoezini. Muda fulani narudi. Sasa muda huo siku hiyo mimi simu yangu sikuweka line sana kwenye kuchat. Sio kama ilikuwa haina charge wala message zilikuwa nazo, lakini sikuweka line sana kwenye kuchat sababu nilikuwa na furaha mwanangu kwenye bidii yake leo. Narudi nyumbani, nimewalika watu. Huwezi amini, watu walikuja saa 10, yule mwanamke wangu akamwambia hakuna birthday. Kumbe yupo na Juma Choki ndani bwana.
Wewe hujui.
Ndugu yangu.
Pole. Pole sana. Pole.
Kufika hapa rafiki yangu.
Ulipofika ilikuwaje ukaanza kuona? Uliona nini au ilikuwaje?
Da mwanangu. Nilisikia kelele, nilisikia miguno ya ajabu mwanangu. Nilisikia miguno ya ajabu ndani. Nipo nje mlangoni, chumba changu hiki unachokiona. Chumba changu niko hiko unachokiona mkono wa kulia hapo. Mkono wa kushoto kwako ndio chumba changu hiko.
Mm?
Chumba changu unachokiona wewe mbele yako. Yuko unachokiona ndo mbele yako ndio chumba changu mimi.
Mhm.
Nimefika hapo nasikia miguno ya ajabu.
Kumbe ni hapa.
Chumba changu iko unachokiona ndugu yangu.
Aha.
Kwa sasa nikapiga teke. Nilichokiona hapo ndugu yangu.
Mm.
Mimi mpaka leo simwamini mwanamke yote kwenye maisha yangu zaidi ya mamangu tu mzazi alofariki. Japo kutokea mwanamke mimi napiga na acha. Siwezi kuongopa.
Ulionaje? Uliona nini?
Ndio nafanya mapenzi ndugu yangu.
Kwenye chumba chako?
Chumba changu kitandani naked kabisa hapo ucho unyama.
Reaction yako?
Da! Reaction yangu ndugu yangu, kwanza nikafunga mlango.
Mm.
Nikachukua kisu. Nikataka kumchoma mwanaume. Lakini nikajifikia kitu kimoja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama kuna malaika wa heri alinitapakaa siku hiyo. Nikataka kumchoma yule mwanaume kisu, lakini nikasita. Nikajiuliza, kwani mwanaume alimlazimisha mwanamke?
Mm.
Sikakubali mwenyewe. Kama angekuwa amekataa angepiga makelele hapa, majirani angetokea. Kwa maana kwamba kosa nani? La mwanamke.
Mm.
Unaona? Kosa la mwanamke. Mimi nikamwambia Juma ondoka. Oh, samee, mimi ndugu yangu mwanamke wako, mimi nilikuwa anaanza kulopoka sasa maneno. Nilimtongoza tangia muda akanikubalia, ila ameniambia umeenda kazini, kumbe umeenda mazoezini, nisamee hivi. Na mimi nikamwambia mwanamke sikulizishi mimi. Kipi sikupi? Kitu gani sikufanyie? Oh, nisamee. Yule mwanamke wewe amini alipatwa na pressure au na mshtuko mpaka damu zikaanza kumchirizika.
Mm.
Sababu hakujua kama ningejua ile siri.
Mm.
Mimi nikamwangalia. Nikamwambia Juma ondoka. Juma kavaa nguo zake kaondoka. Rafiki yangu.
Hapo watu wengine hawajashtuka kinachoendelea.
Watu wameshtuka, majirani rafiki yangu wamekuja. Aibu. Aibu unavyokuambia. Yaani aibu. Yaani ninavyokuambia aibu, aibu, aibu kweli. Majirani wamekuja, marafiki zangu wengine wamekuja. Basi mimi nilichokifanya pale, yule Juma alivyoondoka, mimi moja kwa moja nikaenda kwa mshenga wangu.
Mm.
Nikamwambia mshenga, kuna 1 2 3 limetokea, mwanamke uniozesha au umpelekea barua, mimi nimuoe, nimefumania.
Mm.
Je, kama wewe mtu mzima unapita umri, unanipa mwafaka gani au unanipa mawazo gani ya kuchukua hatua? Nikamwambia mwanangu, sikiliza, usichukue hatua. Samee mara 70. Nikamwambia samee mara 70 maana yake nifumanie mara 70 ndo nisamee mpaka 70 sina kuacha zeeka. Ah, simaanishi hivyo. Samee leo, kesho akirudia tena acha. Nikamwambia mnipe nifikirie. Yeye natoka pale leo kwa mshenga sana kaniondoke, naye kaingia huyu.
Yeye kaja kwa mshenga.
Naye kaja.
Mm.
Nisamee, nimkosea mwanaume wangu. Aoni aibu.
Mm.
Takuoga hajaoga. Yaani kile kimwangao na machozi yanatiririka tu. Mimi nikatoka nikaja nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaandaa maji ya kuoga, nikatia iliki. Unajua iliki na mdalasini, maji shoko natoa iliki na mdalasini. Mimi nikatia maji ya iliki na mdalasini. Hapo nje nikamwekea hapo, nikakaa kwenye kiti hapo. Karudi anipigia magoti. Nisamee, nikamwambia mbona nishakusamee mwanamke wangu, mimi nishakusamee kiroho safi. Nikachukua maji nikampelekea chooni, choo hiki hapa. Kaoge. Nikamwambia kaoge mke wangu, mimi mbona nishakusamee.
Mm.
Mimi nikatoa jiko nje, nikakoleza moto, nikawa napika ugali. Yeye kaingia chooni anaoga. Sije kumtengea maji ya kuoga hata siku moja, hiyo lazima ashangae ndugu yangu.
Mm.
Hasira hizo. Yale maji kusema kweli sikuweka hata sumu. Nimeweka tu iliki na mdalasini. Aingia chooni anaoga. Mimi nipo nje hapa naandaa moto basi kama Mungu moto ulikolea haraka nikasonga ugali. Nikamtuma dogo moja anaitwa Abi anakaa chini, bonge la chogo chini nyuma hapo. Aenda kunichukulia samaki. Kana kuchukua dogo samaki, kanirudia hapa samaki. Nikatandika mkeka nje. Nilipotandika mkeka nje hapo nikaandaa ugali. Kaingia ndani mke wangu, shemeji yako.
Mm.
Kavaa, nikamwambia njoo tule. Mume wangu tangu nikafanya, nikamwambia mimi ndo tangu leo njoo tule. Wewe amini ndugu yangu, una moyo kama huo? Una moyo kama huo ndugu yangu, sema kweli. Nimemfumania mwanamke shemeji yako. Nimempikia ugali.
Umempa maji ya kuoga, umempelekea mpaka.
Nimempa maji ya kuoga, bado namliwaza njoo tule.
Mm.
Wewe ungeweza kuja chukua panga kumchinja.
Mhm.
Kaja namlisha. Huwezi amini.
Kula hawezi.
Anatetemeka, mkono anatetemeka kama vile kapigwa shoti rafiki yangu, kaa kama moja, kanyooka kama asubuhi. Basi nikaingia ndani kwenda kuoga, nimeoga, nimerudi ndani nimekuta na TV. Nikatandika mkeka, nikalala.
Mm.
Yeye anaogopa kulala, kama mke wangu njoo tulale.
Mume wangu nisamee. Nikamwambia mbona nishakusamee kiroho safi, asha, njoo tulale usiku. Yaani bado naomba msamaha kuanzia saa 1 hadi saa 3:30. Kipindi kile kuna season gani ya kiniliu imeingia Azamu ya nini? Ya Ottoman. Ottoman. Ndio kuna iangalia. Basi kaingia kalala. Mimi nimelala ndugu yangu kiroho safi. Naamka 6 usiku namkuta amekaa kitako analia. Mimi nikashunga jua mchawi jua ndugu yangu atakanipiga hata ngumi. Nikamwambia vipi? Nisamee. Nikamwambia hiyo nisamee tangia saa 12 jioni hadi sasa hivi sasa mimi nishakusamee mke wangu jamani lala. Basi kalala, huwezi amini. Kwa ndugu yangu yule mwanamke kesho yake asubuhi akachukua vidonge hivi vitano.
Ndio.
Vitano vidonge vya kawaida hivi 100 100 hivi. Vidonge vinaitwaje sijui pando za Kenya sijui. Kavila vitano kwa mkupuo anataka kujiua. Mimi ndoka chooni mkuta mtu anakorofuka. Nikaenda kwa duka moja dukani chini kwa Nemesi hapo. Nikaenda kumchukulia maziwa nikampa. Kunywa ndo kidogo afadhali, nikasema wewe utanipa kesi. Nikamwambia kwa babake sio mbali chini hapo. Nikamwambia mzee, nikamsimulia situation yote iliyotokea. Ah, kweli? Nikamwambia yeye mwanao, siwezi kuambia tu. Matokeo yake atakuja kunipa kesi sasa. Lakini mimi kwanza mimi naye basi. Basi ndo story yetu ndio ilipoishia hapo. Nikaila nikawa namjali tu mwanangu, lakini mimi naye ikaa basi. Cha kwanza ameniumiza, cha pili anataka kunipa kesi ya kujiua. Sasa mfika angejua pale na askari mimi ngeniacha ndugu yangu. Ningeona nyadebe sasa hivi mwanangu. Bora ningeona nyadebe matubayo, magereza. Leo basi nimemrudisha ndugu yangu, alhamdulillah, ndo mpaka leo namshukuru Allah. Ndo nipo mpaka leo hivi peke yangu. Ndo kola wangu wa maisha ndo huo ndugu yangu.
Kwa talaka au ulimwacha kwa
Katalaka nikampelekea kama siku tatu mbele.
talaka ngapi?
Kama kawaida nimemaliza.
Tatu. Zote. Sasa mbona mwanzo ulikuwa umemsamehe?
Zote mwanangu.
Kwa nini usingempa moja pengine akae sawa alafu
Mwanangu ilikuwa ni hasira, alafu unajua vishawishi vya marafiki.
ndio wenyewe walikushawishi?
Wangu sio mwanamke achiti. Ah, mwanamke achiti bwana. Ah, mwanamke achiti bwana. Ngambia wewe kuchiti akupendi tena. Akasema ah, basi haina shida. Basi ndio hivyo nikapeleka. Basi ndio hivyo ndugu yangu kwa hapa.
Lakini moyoni bado ulikuwa unampenda.
Ah, sana mpaka kesho.
Hata sasa.
Ah, mpaka kesho. Kitu nimemaliza dogo zangu muda kufuturu. Si ndio hivyo bwana.
Sawa. Mtoto anaendeleaje?
Safi kabisa nganga limi.
Yupo upo naye au yupo kwa mama?
Yupo mama yake hawezi kunipa, anampenda mwanae. Anampenda mwanae.
Sawa. Kwa hayo yote uliyopitia umejifunza kitu gani?
Da, ndugu yangu. Nimejifunza ni kumwamini binadamu mwenzio, usimwamini 100%, hata kama ukiona mwanamke akiwa anaswali swala 5, siwezi kumwamini. Mimi hujua simwamini hata mwanamke mjamzito. Ninavyokuambia hivyo simwamini mwanamke mjamzito. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shakul. Kipindi natoka naye kazini, nipo naenda na daladala. Kamtongoza mwanamke mjamzito ana mimba miezi 5 na kamkubalia, na siku hiyo kwenda kulala naye, hamjui. Wala mwanamke. Ndio maana mimi siwezi kumwamini mwanamke yoyote hata mjamzito. Ninavyokuambia ndugu yangu, hata yani kama kesho mngekuwa mna nafasi tena ningekuja kuwapa hadithi nyingine nyingi.
Hatari. Tutakuja. Lakini tukumbuke kwa Faiza pale.
Inshallah.
Kazini uliacha wewe au ilikuwaje baina yenu baada ya wewe kuwa sawa?
Kazini kusema kweli nitaka niache mimi mwenyewe. Lakini kwenye kuacha mimi mwenyewe kaka aliniambia nisiache kwa kukurupuka. Sawa?
Na kazi nyingine.
Mpaka naenda kazi nyingine. Ila kumbe yule mwanamke alienda kuniingiza fitina kwa babake, maana yeye ni wa wote ni Waarabu, sijui wa Pemba wale. Kwa babake ni alikuwa kidogo mule ana cheo yeye anasimamia kazi.
Anacheka.
Kwa hiyo kuniingizia fitina kwenye watoto waliopunguzwa 6, mimi nilikuwepo. Lakini namshukuru Mungu kabla ya kupunguzwa nishaenda ku apply wapi? Bakhresa.
Na ukapata ukaendelea.
Na mpaka leo.
Umewahi kukutana naye?
Huyo Fazan tangia nimfanya kazi Bakhresa, sijawahi kukutana naye wala sijawahi kusemea naye wala sijawahi kutumia message. Kwa kuwa sijui namba nimebadilisha, lakini kama ningekuwa na namba ile ile nahisi angenitoa message kibao.
Sawa. Nini ushauri wako kwa vijana ambao wengine wanakutana na vitu vya bure bure wanapokea?
Na mimi ndo nawaambia ndugu yangu, sio kupokea tu, hata ukiona hela na mjini, hela imedondoka chini, achana nayo. Yaani kama unaichukua hivi, ichukue kidogo kwa shingo upande, yani unaichukua mkono kushoto unaiachia, unaichukua unaiachia, unaipima kweli hii hela. Ndugu yangu hakuna vabule mjini. Vabule vinaumiza. Oh. Ndugu, ujue vijana wenzangu naweza kuwasii, lakini vijana wa sasa hivi hawaelewi, wamepagawa. Sababu wana namba zao, wengine 32, wengine 45. Kwa hiyo wamepagawa.
Umewahi?
Wanazijua wenyewe namba zao. Kwa hata nikiwasimulia, hata nikiwapa warning za maisha, watanisikiliza kama bla zao, lakini hawatoweka akilini au rehani.
Neno moja kwa aliyekuwa mke wako.
Kwa
Neno moja kwa aliyekuwa mke wako.
Mimi natamani nimrudie mpaka kesho, nampenda sana. Tena sana, lakini naweza kuwaelimisha vijana wenzangu kwa tusipende kuchukua maamuzi bila kufikiria. Kwa majina ya utani nitasemedo, yani mtani ukija kuniuzia majidi huwezi kunipata. Semedo baidoa.
Maana
Semedo. Sisi sikucheza Azamu kule, kwa jina likakua.
sawa.